Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na pongezi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta sera ya viwanda nchini na kuisimamia yeye mwenyewe kikamilifu. Nampongeza sana kwa sababu mengi ameyafanya Mheshimiwa Rais wetu, si hilo tu, lakini ana mengi ameyafanya katika nchi hii kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015-20. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Makamu wa Rais. Anafanya kazi nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, wamejipanga. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake, wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia. Nimeanza kwanza kwa pongezi, sasa nakwenda kwenye jukumu kubwa ambalo ninalo moyoni mwangu. Mheshimiwa Waziri, naomba mimi mwenyekiti alipokee hili na alisikilize kwa makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie habari ya kiwanda cha Tabora cha nyuzi, Tabotex. Kiwanda hiki kimeanza muda mrefu tangu mwaka 1978 kama sikosei au 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kubinafsishwa kiwanda hicho kimesuasua na mpaka leo hakifanyi kazi. Malighafi yote imeondolewa, na nilishaomba hapa ndani nikamuomba naibu waziri twende mimi na yeye akaangalie hali halisi ilivyo, kwa sababu hatuwezi kukubali kutafuta wawekezaji ambao ni wababaishaji. Kiwanda hiki kilikuwa kinasaidia sana ajira kwa watu wa mkoa wa Tabora, lakini mpaka sasa hakuna ajira, vijana wanahangaika, lakini mwekezaji hakuna chochote alichokifanya. Nilitegemea basi kwamba angalau Mheshimiwa Waziri angeweza kuiweka mle Tabotex. Nimeangalia ukurasa wa 8 hamna kitu. Nimeangalia ukurasa wa 20 hamna kitu. Labda mimi sijui kusoma. Kama sijui kusoma leo waziri ataniambia kwamba ameiweka wapi kiwanda cha nyuzi ambacho ni tatizo. Kiwanda hiki historia yake ni kwamba kulikuwa na mbunge anaitwa marehemu Mzee Misigaro. Miaka ya nyuma, ili kuweza kufanikisha, alimuomba baba wa taifa kwamba kiwanda hiki kiwepo Tabora, baada ya kuonekana kwamba hakuna kiwanda chochote ambacho kinaweza kikawa kinatengeneza nyuzi kwa kanda ile ambayo wanalima pamba. Kwa hiyo akaitoa shilingi, na mimi leo naitoa kwako. Alitoa shilingi, baba wa taifa akampa hicho kiwanda. Kwa bahati nzuri mwaka uliofuata naomba kura, wakampa tena, akatawala vipindi viwili. Alivyotawala vipindi viwili, hakuna tena aliyevunja ile historia kwa sababu ya kile kiwanda. Sasa na mimi kwako Mheshimiwa Waziri, shilingi hii nitaondoka nayo naenda nayo Tabora mpaka wewe uje ujieleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine, ujenzi wa kiwanda cha tumbaku. Ujenzi wa kiwanda cha tumbaku tulitegemea pia tungekiona humu kwenye kitabu hiki, hamna. Tumbaku inalimwa Tabora 60%. Na tuliomba kwamba kuwepo na kiwanda cha kutengeneza kusindika tumbaku mkoa wa Tabora, lakini hakimo. Waziri ana ajenda gani? Ana ajenda gani wakati tumbaku tunailima sisi wenyewe? Kiwanda hiki gharama zake ni kubwa, ambazo wanatoa tumbaku kupeleka Morogoro. Wakipeleka Morogoro, gharama yote ile inakwenda kwa mkulima. Na wakulima wa tumbaku wanalima katika mazingira magumu. Wakulima wa tumbaku hawana afya nzuri kutokana na usumbufu wa zao la tumbaku. Sasa leo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweka mazingira mazuri ya swala zima la bei ya tumbaku, lakini nitegemea sasa leo waziri wa muhusika mwenye dhamana angeweza pia akaliongelea hili swala la kiwanda cha tumbaku kwa ajili ya mkoa wa Tabora na nchi nzima, kwa sababu kanda ile yote Kigoma wapi wanalima tumbaku, lakini hakuna kitu chochote alichoweza kuandika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe sana Mheshimiwa Waziri aliangalie hili kwa upana, aliangalie hili kwa upana, ni jinsi gani atakavyojipanga, aliweke hili jambo la kiwanda cha nyuzi, aweke pia na swala zima la kiwanda cha tumbaku. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la SIDO. SIDO ni mkombozi, watu wanadharau. SIDO ni mkombozi mkubwa sana. SIDO imeweza kulea wanawake, SIDO imewatoa wanawake na vijana kwenye ujasiriamali, sasa wamekuwa wawekezaji wakubwa, lakini hakuna fedha yoyote ambayo inakwenda kwenye mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bado nina wasiwasi. Tunawasaidiaje vijana na wanawake kwa kuidharau SIDO?
SIDO itakiwa ipewe fedha nyingi ili waweze kukopesha wanawake na vijana na walemavu, watu wote ambao ni wajasiriamali. Lakini pia vifungashio, SIDO imewaelimisha wananchi, wajasiriamali wote wamepita mafunzo ya SIDO na ndio maana wanajua maana ya vifungashio. Sasa hivi wanafanya kazi nzuri sana. Lakini jingine, maonyesho ya Sabasaba, wajasiriamali wanateuliwa wachache sana, tena kwa kupitia vikao ambavyo havihusiki na SIDO. SIDO analeta tu mwelekeo, wanatoa waraka, lakini nani anayeweza kudhibiti wajasiriamali ambao waende kwenye masoko ya maonyesho ya kimataifa na ya maonyesho ya Sabasaba? Ni lazima SIDO ingize mkono wake. Kwa hiyo ili SIDO iweze kufanya kazi nzuri, mimi mwenyekiti siafiki kuto kuwapa pesa SIDO. SIDO hawapati fedha zozote. Kwani hata mimi ningeweza kuishauri serikali kama kuna fedha zingine zozote ambazo wanaona ni rahisi kuwafikia walengwa, wananchi ambao ni wa chini, lazima ipitie SIDO. Tangu imeanza SIDO haina mgogoro wowote wa kazi kubwa ambayo inafanya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini lingine, ukisoma kwenye taarifa yao ya SIDO, urejeshaji wa mikopo ni tofauti na 10% ambayo inatolewa na manispaa au halmashauri. Wao wameweza kukusanya marejesho 91.5%. Hata ukitaka kuisoma ile jedwali yake iko ukurasa namba 16. Ni watu ambao wanaweza wakasaidia nchi hii kuondokana na figisu figisu ya mikopo midogo midogo, kwa sababu mikopo yao ni ya riba nafuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilichokuwa nataka nizingatie hayo ambayo ni ya muhimu sana. Lakini la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Waziri, mimi sikutaka kuchangia mengi, nikuombe sana, nikuombe sana. Mimi sitaki kuichafua serikali yangu, lakini utakapokuja hapa unipe majibu ya mambo mawili. La kwanza, kiwanda cha nyuzi, kwa nini kinaondoka kwenda, wanaondoa nani vifaa wanapeleka Manonga? Kwa nini vingi wamepeleka Manonga? Kwa hiyo nataka majibu hayo, kwa sababu asilimia sasa hivi 100 ya wakulima wa pamba wanatoka Igunga. Kwa hiyo mimi bila hilo sitaki kukosana, nimesharudia mara tatu mara nne, nitakosana na wewe kwa ajili ya kiwanda cha Tabotex. Nitakosana na wewe bila kupata majibu. Sitaki kujua kama unatoka Tabora au unatoka wapi, mimi siitambui. Mimi najua wewe ni waziri, kwa hiyo siitambui. Yeye ni waziri, lakini sitaki kujua huko nyuma kama unatoka Tabora. Mimi na wewe leo humu ndani ama kesho patakuwa hapatoshi. Nipate majibu mawili la kiwanda cha nyuzi na kiwanda cha tumbaku, lini kitaanza mchakato? Hayo ndio ya kwangu ambayo nataka wewe waziri sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba na muadresi yeye kwa sababu haijalishi kama anatoka wapi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono asilimia 100 kwa 100.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.